Mke wa mtu ni sumu, ila kwa mwenye mke kwake ni sukari. Ni heri kufa njaa kuliko kutoa penzi ili kupata fedha za kuitunza familia. Ilikuwa kauli ya Hamisi ambaye ni mume wa Tausi Amatus ambaye ni mke wake aliyekuwa akitafuta kazi maeneo ya Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam, ambapo dalali mmoja maarufu sana aliyejulikana kwa jina la Halifa Kibope alimshawishi kutoa rushwa ya ngono ili aweze kumtafutia kazi katika sehemu moja yenye kiwanda ambacho kiwanda hicho kinamilikiwa na Mwarabu. Dalali huyo aliwekewa mtego na Operation Fichua Maovu na alinasa kwenye mtego. Na hapa ni mke wa mtu akisimulia kilichokuwemo hadi akaweza kunasa kwenye mtego ule.
Sasa jana kwanza juzi tuseme, akanitumia message akaniambia kwamba mimi sijui wewe nimekumaini kwa mpaka niishi nawe ndo nitakufutia kazi.
Mm. Mm. Ah, eh.
Nikashindwa la kumjibu, nikaongea na mume wangu, mume wangu akaniambia wewe kama vile yani ongea naye tu kama free, nikaongea naye akaniambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia basi ndio hivyo, kama mpaka basi ndio kwenye kazi, alafu mambo mengine baadaye. Akaniambia mpaka tufanye kwanza, alafu tena kwenye hiyo kazi.
Akutafutie kazi. No.
Nikamwona message zote zipo, sijazifuta wala aliniambia futa hizo message. Zote zipo
Eh.
Hadi ulipokuwa unaongea naye mimi rekodi ninazo.
hapa mpaka naongea na wewe mpaka nakuja huko zote.
Eh.
Kwa hiyo alivyorudi leo kazini tukakaa chini tukaongea sema yeye kwani mbona anafanya hivyo kitu kama hicho?
Mm. Mm.
Tukamwambia kama hiyo kazi tena basi asitafutie, niweke tu vitu vyangu, pasipoti zangu, nitamgea mtu mwingine atanitafutia.
Mm. Mm.
Wakanipigia simu, njoo si huko tukutane, tufanye kwanza saa 10 tutakutana na nanilii. Tutaenda kwa huyo boss Kinondoni.
Mm. Mm.
Ndio nikaja hapa na naongea naye. Huko naongea na mume wangu na wasiliana naye tuseme.
Ah, ulikuwa unasali naye alituambia eh.
Ehe.
Huyo ana kosa huyo. Mchongo mzima kila kitu huyo mimi nimemseti mimi.
Kwa hiyo ndio.
Ah, kwa hiyo hapa chumbani ulikuja hapa kuja kuongelea masuala ya kazi hapa chumbani.
Yeye ndo alikuwa ndo ana nia yake, alijua ndio hivyo tunafanya. Lakini mimi sikuna nia hiyo, alikuja hapa.
Ulikuwa na hiyo. Ah. Okay, kwa hiyo huyu anataka rushwa ngono, rushwa ngono ya kazi.
Alafu ndio hiyo kazi inaendelea.
Alafu kazi endelee, rushwa ngono.
Na mkiwa chumbani humo alikuambia mwanze kufanya mapenzi mkiwa humu ndani?
Muulize mwenyewe kama nimwambie.
Tulivyokaa tukaongea nikamwambia, yaani akanikazanikia, nikamwambia tuongee habari ya kazi.
Yeye anataka mzigo tu.
Tuongea habari ya kazi. Tuongea habari ya kazi, akaniambia mbona kaa mbali sogea, nikamwambia sitaki kusogea, nikamtumia message mume wangu.
Eh.
Nipo hapa njoeni, nataka kufanya mapenzi ndio wakaja.
Ah.
Sasa mapenzi mngefanya na kondomu na kitu gani?
Baada ya kufumaniwa, dalali huyo alianzisha utata, lakini pia utata ulipokuwa ukizidi kuendelea, yalitokea majadiliano na dalali naye alijaribu kujitetea kwa kukwepa kabisa tukio lenyewe.
Ah, mimi sikuwa na mpango huo kabisa. Sasa mimi mwenyewe nililala, unaona?
Sasa huko chumbani ulikuwa
Mhm.
Dada anipigia simu kwa wapi?
unafanya nini?
Nikamwambia njoo tu, njoo nyumbani, mimi nipo nyumbani, njoo nikufahamishe.
Mm.
Chumbani ulikuwa unafanya nini huko?
Swala lilikuwa kati ya kuja kumfahamisha, umeona? Mimi nipo nyumbani.
Mfahamishane chumbani?
Ah. Mimi nimwambiaje mimi saizi sijatoka?
Blaza, blaza nikwambie kitu.
Akaniambia basi na.
Message sizi.
Niweke hapa rekodi tu tunasikiliza wote. Naweka wewe jamani, tulieni, asijieleza asiseme kitu chochote. Mimi naweka rekodi aliyokuwa anaongea na mke wangu mara ya mwisho mpaka akamwambia nataka kuja kumba. Nimwekee hapa. Wewe unakataa kutaka kufanya lolote wakati unaongea naye, mimi mwenyewe nakusikiliza rafiki yangu.
Haya, amekiri, ameshakubali, ameshakubali.
Alafu wewe
Usogee fanya
Mjomba nini sasa?
endelee.
Usivunje sheria utakuta.
Ngoja basi
Eti ulikuja kuongea naye masuala ya
Ushamuelewa. Bado tena
tusikize rekodi basi.
kazi chumbani huko.
Ah, sawa.
Tusikize rekodi zake unamtongoza na message kama tukiziona kama ni kweli ulimtumia.
Hamna noma.
Sio message, mimi naweka audio hii hapa tumalize ushuhudi.
Mimi haya.
Msikia anavyoongea.
Haya.
Naomba mimi nishike.
Hii hapa. Ngoja nikuwekee.
Wewe rudi nyuma.
Beni nini, achana na mbaya habari za
Ngoja tuwekee.
Weka hii hapa.
watu bwana.
Huyu hapa yeye.
Mke wa mtu anauma, mwenye mke naye alikuwa na hasira kweli kweli, na alikuwa na ushahidi wa sauti pamoja na message. Na hapa ilibidi sasa dalali huyu achukuliwe moja kwa moja mpaka kwenye ofisi za serikali za mitaa, mtaa wa Kigogo Mbuyuni. Nje walikuwa tayari wameshafika wapambe, kina mama pamoja na majirani na watu wa mtaa ule, ili kuweza kushuhudia zaidi dalali huyo maarufu aliyefumaniwa siku hiyo, ikisemekana kwamba ni mchezo wake wa kila siku kufanya hivyo na kudai rushwa ya ngono ili kuweza kuwapatia au kuwatafutia kazi wanawake waliokuwa wakimuona kwa lengo la kutaka kuzitafuta kazi. Dalali huyo akiwa chini ya ulinzi baada ya kubananishwa sana, alikuwa akijaribu bado kuendelea kujitetea kwa kukwepa kwepa hivi.
Aja aka kaja na mzigo kweli. Kala kitanda kime safi sana kamanda. Hiyo ndo safi.
Baada ya mwenye mke kuonekana kwamba ana ushahidi wote hadi fedha aliwahi kumtumia dalali huyo taslim shilingi 15,000, dalali ilibidi awe mpole na ikambidi aweze kuomba samahani.
Hapo chini watu wanasikia kule. Haji Manara. Nyumbani kwako mwanangu tumekuja.
Kwangu mimi?
Eh.